Na katika jambo hili naomba mnisikize vizuri, na hili linahusu hizi kata zote za eneo hili. Mamlaka ya mji tuliahidi wakati wa kampeni 2020, lakini jambo hili sio jipya. Mimi nilipewa taarifa, aliyekuwa waziri mkuu Mzee Pinda alikuja hapa akaliahidi, kwa hiyo ipo kwenye document. Kuna watu hapa wanataka kufanya siasa zao, wanaambia watu eti mbunge hataki kuleta mamlaka ya mji, mbunge anasema kata ya Kichele itakaende mjini, mbunge anasema kata haitagawanywa. Hao wana ajenda zao za kisiasa, na kimsingi hawatafanikiwa kwangu, hawatafanikiwa kabisa, kwa sababu ni maneno ya uongo ya kutengeneza. Mimi nilipokuwa naahidi kila mahali, kama ambavyo diwani amesoma, na mimi na kitabu na booklet na huwa na tiki kwamba jambo hili tumefanya, jambo hili tunafanya, na tupo kwenye hatua gani. Ukweli ni kwamba mamlaka ya mji hailetwi na mbunge. Huu ndio ukweli. Mimi ninachofanya ni kufacilitate, na serikali imeshatoa barua kwenye kata zote kwamba viongozi wa kata mbalimbali, chama na serikali, kupitia vikao vyao, na hapo wameshafanya, wapendekeze vijiji viongezeke au mitaa iongezeke, vitongoji viongezeke, na wapendekeze na majina ya maeneo hayo, na tuambie mnataka Nyakicheli iwe kata ngapi. Hiyo kazi ni ya kwenu. Mbunge anaingiaje hapo? Mkishapendekeza tena kwenye vikao, muhtasari unakuja halmashauri, na serikali imetoa vigezo kwamba kata ili gawanywe lazima iwe na vijiji vitano. Inaangalia pia idadi ya watu, imeangalia taasisi za umma, ndio chungulisho ndio. Sasa nakwambia eti mbunge hataki ile Kicheli gawanywe, tumekutana wapi? Document hawajanipa mimi, hatujajadili kwenye kikao cha halmashauri, nimezungumzia wapi? Sasa mimi najua lazima watu wafanye homework yao. Mkishamaliza mnaleta kwenye vikao vya halmashauri, madiwani wote akiwepo Bosco atakuwepo. Sasa nikienda kwenye kikao nikasimama nikapinga, ndio diwani atakuja waambie mimi nilikuwepo kwenye kikao cha halmashauri. Mwenyekiti alipofungua kikao mbunge alipinga. Hiyo hatua haijafikiwa. Watu wanatunga maneno ya mtaani. Watu wasikimbie wajibu wao, walete mapendekezo kwenye vikao. Na mimi mapendekezo ya kata zote jimbo zima nitaunga mkono. Tutayachukua baada ya halmashauri baraza kupitisha, tunapeleka sasa kwa kikao cha mashauriano cha wilaya ambacho na viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali ni wahusika, ni wadau. Ukimaliza unapeleka maoni hayo kikao cha mashauriano cha mkoa kinaitwa RCC. Ukimaliza kwa mkuu wa mkoa, yeye sasa anapeleka maoni hayo TAMISEMI. Ukitoka TAMISEMI, rais waziri wa TAMISEMI, waziri wa ofisi ya rais, anampelekea Mheshimiwa Rais. Kwa Mheshimiwa Rais ndio mwenye kete ya mwisho ya kusema ninaongeza kijiji, ninafuta kijiji, naongeza kata, ninafuta kata. Na kwa tutakapomaliza, sisi kazi yetu ni kupendekeza idadi ya kata ambazo tunataka ziunde mamlaka ya mji wa Sirari. Na yenyewe mchakato ni huo huo. Tukishapata kata zimegawanywa, sasa tunapeleka maombi ya kuwa mamlaka ya mji. Bado mlolongo ni huo huo kwenye kata, wilaya, kwa DC, mkuu wa mkoa, TAMISEMI, rais. Kwa yeye mimi kazi yangu nitafanya vizuri, kwa sababu maoni yenu yote mimi nimeitwa mpaka hapa na wazee wa mila, sio mara moja, sio mara mbili, tukazungumza, nikawajibu ninavyowajibu. Nikiondoka huku watu wanatunga maneno yote hapo nyuma. Kwa hiyo naomba mambo ya kisheria tutafuata sheria, mambo ya siasa yatatupotezea muda. Kwa katika swala hilo bado tupo kwenye mchakato wa kugawa kata na kupendekeza kuunda mamlaka ya mji. Mamlaka haijakataa na sisi hatujapeleka, na mimi sijapewa dokumenti na madiwani wala kikao hakijakaa. Tuache kutunga maneno ya mtaani, na wale ambao wanatunga ninawafahamu, na Wapo. Siku nyingine nitawataja. Mimi sitaki changa changa hizi. Mimi sitaki maigizo kwenye maisha. Kwangu black is black, white is white. Very principle, sina shida. Kwa sababu sina cha kuficha. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili hapa, mgawanyo wa kata. Kwamba kata ziende mjini au zibaki vijijini. Haya mapendekezo wakati wanajadili, mimi nilikuwa Ukongo, sikuwepo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua nyinyi ndio mlikuwepo kwenye vikao chama na serikali, mkachakata, mkapendekeza ilipokuwa naundwa Tarime mjini na Tarime vijijini. Sikuwepo hapa. Mimi nilipogombea nimekabidhiwa kata 26. Na ndio maana ukiangalia ratiba yangu yote naenda kila mahali ndani ya jimbo langu. Ilifika mahali viongozi waliokuwepo kina Bosco walikataa kwenda mjini. Na unakataa kwenye vikao. Sasa Bosco hatukupanga, hatujaongea, sijamuuliza, wala hiyo hoja haipo kabisa kwamba Lekitele aende mjini. Na ukweli ni kwamba ukizipunguza ukapeleka mjini, mjini na yenyewe bado ni mamlaka ya mji. Kwa hiyo ukipeleka kata huko, hapa zitapungua. Hiyo mamlaka maana yake itachelewa. Huwezi kuwa na mamlaka za miji mbili katika eneo moja. Lazima moja ipande hadhi huo manispaa ndio pandishe zingine. Kwa hiyo nafahamu kisheria. Na watu wanasahau kwamba mimi nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Lakini pia haya mambo nimeyasomea serikali za mitaa. Kwa hakuna jambo jipya. Hili na lenyewe ikifika mjadala huo, diwani lazima atauliza kwenye vikao vya UDC, wenye viti wenu watatoa maoni, wao sio mbunge. Mimi napokea maamuzi ya ngazi ya kata. Nikisikia minong'ono kwamba amependekeza kitu tofauti, mimi nitaitisha mkutano kama huu, nitawauliza kwamba maoni ya viongozi wenu mnataka muende wapi, mseme wenyewe wenyewe. Bado hata mkisema ndio au hapana, mamlaka ya mwisho ya kugawa majimbo kwa kibali cha rais ni tume ya uchaguzi. Ukiangalia kwa hata Kiole, nilikuwa pale jana, ni kata ipo karibu sana na mjini. Hiyo wakati wa kampeni waliniambia sisi hatuendi mjini. Nimeenda Susuni wamekataa, hatuendi mjini, na wana sababu zao. Ukienda Bumera ni mbali sana kutoka Bumera kupata huduma halmashauri kule Nyamwaga, lakini wamesema hatuendi mjini. Wanasema mwenye shida anataka barua ya mkurugenzi ndio ataenda Nyamwaga. Sisi tunabaki hapa kwa sababu kuna hoja ya maendeleo. Kwa mfano, hizi hela ambazo nimezungumza, kata yenu imepata milioni 75, hatukupeleka mjini. Fedha hii imeenda kwenye kata za Tarime vijijini. Kwa mapato sisi ni makubwa kuliko mjini. Na issue hapa ni maendeleo. Ila je, mkikaa wenyewe mkajadiliana, mkamtuma diwani kwamba sisi tunaenda mjini, mimi nipinge ni nani? Kwa sasa mkataba wangu mimi ni wa miaka 5. Na nilienda kuomba kura kwenye kata 26, vijiji 88, vitongoji 500. Hao tutaenda nao mpaka 2025. Na kama kuna changamoto ninawajibika kuulizwa maswali na kuhojiwa hapa. Hayo mengine tuyaache. Kwa hiyo swala kwenda mjini au kubaki vijijini, hilo ni la kwenu. Lakini ukitaka kuamua kupanga na kuchagua, lazima uangalie faida na hasara. Unapoenda huku kuna nini na hapo unabaki kuna kitu gani? Ukweli kama unataka mamlaka ya mji, maana yake ni kwamba lazima tuongeze eneo la kiutawala ili tuweze kupata hii. Na najua hoja, ukiwa na mamlaka ya mji, maana yake ni kwamba mnakuwa na mkurugenzi wenu. Maana yake ni kwamba mnapata bajeti yenu. Maana yake ni kwamba mtakuwa na utumishi wa umma. Maana yake ni kwamba mtajenga ofisi za halmashauri. Maana yake ni kwamba kama ni Sirari hapa itakuwa kama mjini au itazidi kama ilivyomsoma pale manispaa. Ndio maana kuwa na mamlaka ya mji. Kwa mkurugenzi atakaa hapo na ofisi zake, na baraza la madiwani litakaa kupanga mipango ya halmashauri ya mji wa Sirari, kama Mheshimiwa Rais itampendeza kuridhia kuupa hiyo hadhi. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa sana. Mambo ya kitaalamu kama huyajui usiseme mambo ya vijiweni.